Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri nasema hivi kwamba unapopambana, unapoomba, unapoteseka, unapodata kwa ajili ya kumrudisha ex wako kwenye maisha yako, hakika haya mambo matano yatakukuta, yatakuumiza, yatakutesa na yataendesha maisha yako. Ndio maana nataka nikwambie kwamba hapa duniani ili uweze kuwa na furaha, ili uweze kuwa na moyo ambao hauruhusu maumivu yoyote ya mapenzi, lazima uwe tayari kwanza kutomwombaomba ex wako, kutombembeleza ex wako, kutoonekana kama una shauku ya kutaka kuwa na ex wako. Tengeneza mazingira na maisha fulani ambayo unaweka mipaka na unaamua kuheshimu ile mipaka kwenye maisha yako. Sasa unapombembeleza, unapojikomba kwa ex wako, unapodata, unapohisi kama unaenda kumpoteza ex wako, ukaanza kutuma marafiki, ndugu, jamaa na kujikomba komba kwa ex wako, haya mambo matano hakika yatakutokea na ni hatari na ni sumu sana kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza, utadharaulika na kushushwa thamani. Unapokuwa unajikomba, unampigia simu, unatuma message, atakuwa anakutangaza huko nje. Anakuambia, bwana huyu nishamwacha zamani lakini anajikomba, hebu ona message hizi, mbona amenitumia? Kwa hiyo atakuwa anakutangaza na anakuchafua na unazidi kupoteza ile sura yako na thamani yako. Lakini cha pili, ataanza kukupuuza na kuweka mbali zaidi, kwa sababu atahisi unamnyima uhuru, umekuwa ni king'ang'anizi, umekuwa ni mchokozi, umekuwa ni mgomvi, umekuwa ni mtu ambaye sio mwelewa. Kwenye maisha ya mahusiano, mtu anapokuambia sikuhitaji, sitaki uendelee kuwa mwenye maisha yangu, mwambie yes, naenda mbali na mimi sikufuatilii. Inabidi uoneshe ujasiri hata kama unaumia. Hichi kitu kitamtengenezea hali ya sintofahamu na kuhisi hivi kweli maamuzi ninayoyachukua ni sahihi? Mbona mtu yeye ambaye ni kama nilikuwa simtaki au nimefanya hivi, mbona amekimbia fast? Au mimi mwenyewe ndo nilikuwa na tatizo nini na yeye alikuwa anatafuta chance ya kunikimbia nini? Kwa hiyo utashangaa sasa anaanza kujihukumu mwenyewe na kujishusha thamani mwenyewe. Lakini cha tatu, unashangaa utatukanwa. Ukiwa unamfuatilia, unatuma message, unapiga simu, unafanyaje, yani utashangaa unatukanwa. Hata kama hatakutukana matusi ya live moja kwa moja au kwenye message au kwenye mtandao, basi atakuwa anakutukana huko huko aliko, anakutangaza vibaya huko huko aliko, anakunenea vibaya huko huko aliko, na anakutangaza kukuonesha kwamba wewe hujielewi, wewe si wa thamani wala hufai kabisa kwenye maisha yake. Sasa hichi ni kitu hatari, ndio maana nakushauri kwamba weka mipaka. Anapokuweka mbali, wala usimfuatilie, usisumbuke naye, mpuuze. Usije ukaruhusu kutukanwa na kuzidi kushushwa thamani. Lakini kitu cha nne nakushauri kwamba kumbe unapokuwa unamng'ang'ania, unapokuwa unambembeleza, unapokuwa unajishusha, unaombaomba msamaha usio wa lazima kwa ex wako, kumbuka utaonekana ni ombaomba na ni tegemezi kwenye maisha ya ex wako. Sasa hii ni jambo hatari sana ambalo litatesa zaidi maisha yako, litazidi kukufanya asikuruhusu kurudi kwenye maisha yake, kwa sababu anahisi anakuja kuvuta mzigo, anakuja kuvuta changamoto, anakuja kuvuta kikwazo. Ndio maana siri pekee ya kumvutia ex wako ni kupenda maisha yako, kumwekea mipaka na kuanza kujipenda na kuboresha muonekano wako. Ndio siri pekee na fimbo pekee. Fimbo sio kumbembeleza, sio kumtafuta, sio kutuma message, sio kujikombakomba kwake. Fimbo ni wewe kudili na maisha yako, kubadili tabia ambazo zilikuwa mbaya, ambazo zilileta ugomvi, kuboresha maisha yako, kuinvest kwenye maisha yako na kuzidi kuwa mtu bora na ambaye ameweka mipaka na anayeheshimu mipaka ya ex wake. Lakini cha tano ni kumbe unapokuwa unamng'ang'ania, unakuwa mlevi, unazidi kulewa kwenye mapenzi yake, unazidi kuumia kwa ajili yake. Hapo unageuka kuwa ni mlevi namba moja wa mapenzi, au tunasema ni love addiction. Ukishakuwa ni mlevi wa mapenzi, yani kila chochote kinachoendelea kwenye ulimwengu wa kawaida cha uhalisia utakiona ni sufuri na hakina thamani. Unaumia huku unazidi kuzidi kuumia. Unapomfuata kumbembeleza ex wako, unazidisha maumivu juu ya maumivu, unazidisha kitanzi juu ya kitanzi, unazidisha changamoto juu ya changamoto, unazidisha pigo juu ya pigo. Ndio maana unapohangaika na ex ambaye hahangaiki na wewe, unatesa maisha yako mwenyewe. Mtu ambaye amekwambia hakutaki, hakujali, hakuthamini na hakutaki kwenye maisha yake, Mwachie maisha yake, na wewe penda maisha yako na yaishi maisha yako. Sasa yeye mwenyewe kama ulikuwa ni wa thamani, umeacha kitu cha thamani, hatotulia kule, atahangaika na ataseseka, kwa sababu aliona kile kitu alichotegemea kwamba baada ya kuondoa utateseka, utaumia, utahangaika, utazidi kusumbuka na utazidi kumombaomba msamaha ili azidi kuvimba kichwa na kuota mapembe, hakijatokea. Basi ataanza kuteseka, kuumia na kuhangaika mwenyewe. Na kupa uhakika, kanuni hii imewasaidia watu wengi. Maisha haya, vitu hivi ninavyofundisha vimewapa watu matokeo na wamebadilisha maisha yao. Sasa wanaenjoy na wanapenda maisha yao zaidi ya kitu chochote hapa duniani. Na mimi nakukaribisha, anza mara moja kujiunga kwenye channel hii. Nakupa uhakika hautojuta kwanza kupoteza MB zako. Maisha yako yatakuwa ya amani, hautoteseka juu ya mapenzi, bali mapenzi, amani, mafanikio vitateseka na kukutafuta wewe usiku na mchana, na maisha yako yatazidi kuwa bomba sana hapa duniani. Nawapenda sana, nataka mfanikiwe. Asante.